Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena hapa kwenye runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga na leo tunaongelea kuhusu gharama ya matibabu hapa nchini. Tumeona kwamba siku za hivi karibuni wengi wamekuwa wakichangisha pesa ili kuweza kuwalipia gharama ambazo zinatozwa katika mahospitali, hususan wakati huu ambapo tunakabiliana na janga kubwa la korona ambalo si hapa nchini pekee bali pia katika mataifa mengine. Lakini tunauliza shida iko wapi? Na siku ya leo ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Na leo niko na wageni kwenye studio na ningependa kuweza kuwatambulisha. Aliyekaa kando yangu ni Daktari Njenga Muiruri, karibu sana kwenye show. Na aliyekaa katikati mwanadada kama mimi ni Daktari Njoki Fernandes ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la afya na vile vile pia mwenyekiti wa kamati ya fedha ya huduma za afya.
Asante.
Karibu kwenye show. Na aliyekaa kando yake ni Felix Anditi ambaye yeye amekuja hapa kama mwanasiasa na pia yeye ni Mkenya kama sisi na atakuwa anatueleza swala zima kuhusiana changamoto ziko wapi. Na nikianza, karibuni kwenye show. Na nikianza ningependa kusikia maoni yako mwanzo kuhusiana, kabla sijaanza mdahalo huu, maoni yako kuhusiana na huduma za afya za hapa nchini ni yapi?
Asante. Asanti kwa kutukaribisha kwenye hii show.
Karibu.
Bila shaka kuna mengi ambayo ni mazuri na pia kuna mengi ambayo tunaweza sema kwa kimombo we can improve. Janga la corona limetufungua macho, tumeona yale mambo ambayo kwa kweli hatukuwa tumeyafikiria vema ama tulikuwa tumeyafikiria, wengi wamenena kuyahusu, madaktari na wafanyikazi wa afya wamenena kuyahusu, lakini hayakutiliwa maanani. Lakini tunapoangalia sasa tunaona kweli ya kwamba wanavyosema health is wealth, tunaona gharama ya ukosefu wa health systems katika ekonomi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hata tunapojadili na kubaliana ya kwamba kuna mengi ambayo tunafaa kuyafanya vyema kuliko jinsi tunayafanya leo hii.
Ehe. Daktari Fernandes, kwa dakika moja ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na mtazamo wako wa huduma za afya za hapa nchini.
Ningependa kusema ni kweli kuwa kuna maneno mengi ambayo tunaweza ongea na kuna venye tunaweza improve vile services ziko katika hii nchi, lakini tuseme pia janga la corona limetusaidia kwa sababu tulikuwa hatuna, kama sasa tunasema beds za ICU zilikuwa kidogo, lakini sasa kila county iko na ICU beds.
Naam. Zimeongeza.
Madaktari wamepewa kazi, sio wengi venye tungetaka, lakini pia wamepewa hiyo madaktari wameongezwa.
Naam.
Tunaona sasa tunapewa chanjo na serikali. Kwa hivyo tuseme hata serikali imejaribu, imejikakamua. Ni vile tu tunafikiria wanaweza wako na upole wao, lakini wanajaribu.
Imejaribu.
Na sasa macho yetu yamefunguliwa na tunaona venye nchi za nje zinajaribu kupigana na hili janga, na tunaweza pia jielimisha venye tunaweza improve. Yeah.
Felix.
Nimeshukuru sana, asante sana wenzangu. Nimefurahi leo maana niko pamoja na wataalamu wa afya. Najua pia nitajifundisha mengi pamoja na wananchi wengine wanaotizama. Kwanza tumeshukuru nafasi hii. Swala la afya ni swala nzito sana, maana utajiri wa nchi unaegemea watu wa nchi hiyo, na ubora wa hao watu ni afya yao. Kama tuna watu wagonjwa, inamaanisha hawa wako muda mfupi, alafu wanakwenda. Kama jinsi tulikuwa na Magufuli jana, leo hayuko.
Naam.
Kama watu wako na afya, inamaanisha hawa watakuwa kwa muda. Mipango ya serikali itaendelea, mipango ya jamii ya hawa watu itaendelea. Sasa ile uzito wangu wa nia ni kwamba mbona hatuzingatii sana swala la afya, kwa sababu the biggest killer kwa lugha ya Kimombo, kile ambacho kinaua watu wengi zaidi ni ukosefu wa afya bora. Namba ya pili ni ajali. Na mimi najua ya kwamba tukizingatia na tulenge, kama ni rasilimali, Kama ni upungufu ambao iko hapo, tunaweza itatua na tuwe na suluhu na tupate watu ambao wako na afya, tujenge taifa, taifa lisonge mbele.
Naam. Naam. Shukran sana kwa maoni hayo, lakini kuna kitu ambacho nataka kugusia tunapoingia katika mdahalo wetu mtazamaji. Katika bajeti ya mwaka 2020 na 21 serikali iliongeza bajeti ya afya kwa asilimia 10.3 na ikafikia bilioni 114 ikilinganishwa na bajeti ya pili ya ziada ya mwaka 2019 mwaka 2020 iliandaliwa mwezi Aprili mwaka 2020. Ijapokuwa tunapoangalia haya ni kwamba ugavi huo umerudi kidogo kwa asilimia 1.59 ambayo ni tukilinganisha na ile bajeti ya awali tumepunguziwa kidogo. Na hili swali ninataka kulilenga kwako Daktari Njoki. Je, kwa mtazamo wako Kenya imepea kipaumbele katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini?
Ni jambo la kusikitisha venye unasema, kwa sababu tunaona hii bajeti ilitengenezwa wakati wa janga la corona, si ndio?
Naam.
Na tunaona venye wananchi wanaumia kwa sababu ya kutokuwa na systems nzuri za afya. Sasa ukisikia tunaambiwa hakuna vitanda vya ICU, vyote vimejaa. Kunasikia kuna dawa zingine ambazo zinatumiwa katika hizi ICU za kusaidia wananchi ambazo zimekosekana, hata watu hawajui watazipata wapi, watu hawana pesa ya kwenda mahospitali. Na kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kuona hata wakati wa janga la corona, janga la afya, badala ya kuongeza pesa kwa afya wanatoa badala ya kuweka pesa ambapo wanaweza enhance afya ya watu ndio economy iweze kufufuka na iendelee, wanatoa hiyo pesa.
Naam.
Sasa nashangaa hakuna sekta zingine ambazo zinaweza tolewa pesa kidogo for now, isn't it? Ndio tuweze kuboost afya, ndio sasa watu waweze kuwa wanaendelea na kazi yao. Ni jambo la kusikitisha na sometimes unashangaa wataalamu wenye wanafanya hii bajeti huwa wanaongea na wataalamu wa afya ama wataalamu wenye kwa sababu kama nchi haina afya, hata hiyo bajeti yote haitafanyika kwa sababu inafanyika na watu. Kwa hivyo tulinde afya ya watu kwanza, tusupport watu ambao hawana pesa ya kwenda hospitali za private, ndio tuweze kulinda afya yetu. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha ambalo tunafikiria linafaa kurekebishwa.
Ni daktari, nikilenga swali hili kwako, tumeona kwamba siku za hivi karibuni wengi wamekuwa wakichangisha pesa ili kuweza kuwalipia gharama ambazo zimekuwa katika hospitali, na sana sana unaona kwamba hata wale ambao wanajiweza ambao ni matajiri unawapata pia wanaenda katika mitandao ya kijamii kuitisha watu kusaidia kuchangisha pesa ili waweze kuondoa ile gharama ya juu ya matibabu. Je, unaona makosa ama tumekosea wapi kama Wakenya? Ni nini ambalo linasababisha haya yote?
Ukweli ni afya na gharama ya afya ni jambo la kusikitisha sana nchini, na kuna wale wanaosema ukimpata ule Mkenya wa kawaida, hata yule anayehisi ya kwamba anaweza jikimu, wengi husema ako ugonjwa mmoja tu kurudishwa kwenye umaskini.
Naam.
Na tunapokuwa na health systems ambazo hazijafika ile kiwango cha optimum, unaona ya kwamba tunapopata maradhi, na imeonekana sana especially ugonjwa wa kansa, inafika mahali pesa tulizonazo tulizodhani zinatosha hazitoshi tena, na tunalazimika kutafuta kutoka kwa marafiki wetu, na inakuwa shida ya kila mtu.
Naam.
Hayo matokeo yenyewe yanatuonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo hatufanyi jinsi ifaavyo, na inasikitisha zaidi jinsi ulivyoanzia na kusema ati bajeti imepunguzwa. Na mimi kama daktari mchanga najiuliza, je, tunasoma kutokana na shida ambazo tunapitia? Hii karne ikianza kulikuwa na maradhi ya HIV na Afrika nzima wakaketi wakaandika ambayo ukisoma unajua kama Abuja Declaration.
Naam.
Na maoni yao ilikuwa kama tutaweza kuunda afya ama systems za afya Afrika na ziweze kuvumilia mambo yote yanayokuja, aidha ukosefu wa fedha kutoka kwa wagonjwa ama nini, Tungependelea ya kwamba bajeti ya afya ikuwe angalau 15% ya nchi. Ukiangalia bajeti ya afya ya Kenya iko karibu asilimia 6-7, kumaanisha tunahitaji kufanya zaidi ya maradufu ili tuseme ya kwamba kama serikali tunaweka fedha za kutosha za afya kuhakikisha yule ambaye atakuja na shida ya afya tunaweza tukamgharamia. Kwa ukweli, mtu anapokuwa mgonjwa tunamgharamia, tunatafuta pesa kila mahali, lakini je, ina uwezekano tujipange mapema hizi pesa badala ya kuzichangisha ule wakati ambapo tumeona ako katika hali mahututi, tuzichange mapema kupitia taxes tunazolipa, tuzichange mapema kupitia ile allocation ya budget ili tukue tumejitayarisha mapema.
Naam. Naam, nikilenga swali hili pia kwako Felix, wewe kama mwanasiasa ambaye unawania kiti, ni wakati ambapo tumeona kwamba wanasiasa wamekuwa wakilipoliticize, yani wakiliekea siasa hili swala la huduma za afya, na mara nyingi unaona kwamba halitiliwi maanani ama haliwekewi mkazo ambao unastahili. Ni mambo gani ambayo yanaweza kufanywa ili wananchi waweze kupata huduma za afya ambazo ni za bei nafuu na zinaweza kupatikana kwa wote?
Asante. Swala la afya jinsi tumesema tukasikizana kwamba ni swala nzito na swala la umuhimu. Tukiangalia katika taifa letu la Kenya, hata bara la Afrika, tunapata kwamba zile changamoto ambazo tunazo humu nchini ni sawa na zile ambazo ziko katika bara zingine.
Naam.
Inamaanisha kwamba sisi kama Wakenya hatujamiliki sekta yetu ya afya. Tujue ya kwamba watu hawa ni wetu, afya hii ni yetu, inatusaidia. Kwanza kurudi nyuma katika hiyo bajeti ambayo umesema, mimi ningesema ya kwamba haswa fedha ni muhimu kwa sekta ya afya, lakini muhimu zaidi sio fedha tu. Maana lazima tujiulize fedha hii inaenda kufanya nini? Kumekuwa na zile vitu ambazo hii fedha inaenda kufanya.
Naam.
Kwa sababu idara ya afya ikiitisha pesa iwekwe kwa bajeti, inafaa kama wananchi tunaona wanahitaji pesa fulani, hii pesa inafaa ifanyike hivi na hivi, kama ni mambo ya oxygen, kama ni kuincrease bed capacity, kama jinsi rais alisema kila county ikuwe na idadi ya bed capacity ya wale waathirika wa COVID, kama ni kumitigate cancer, kama ni kumitigate malaria, mambo kama ni maternal health, kama ni infancy death, mambo kama hayo. Hiyo itatupea darubini tuone kwamba bajeti ambao sekta ya afya inaitisha inatoshana na hiyo imepewa ama hiyo ambayo haijapewa. La pili, uwajibikaji. Unapata ya kwamba katika uongozi ambao tunao, na tulaumu viongozi wetu, lakini uwajibikaji uko chini, ya kwamba hilo fedha ambalo limetolewa linatumika kweli kusuluhisha hilo kitu ambalo limeandikwa hapo.
Naam.
Kwa sababu tukiangalia mambo ya KEMSA, na sisi ni Wakenya tunajua hizi vitu, fedha inatolewa lakini hakuna matumizi, matumizi ni zero, kuitisha fedha iko juu. Yale ambayo mimi ningesema ya kwamba viongozi wetu wakuwe na utu zaidi, wakuze utu ndani yao, kwa sababu uongozi kama jinsi katika familia yangu nawajibika, wakiwa wagonjwa ni mimi, wakiwa sawa wanacheka nitafurahi. Watu wangu wakiwa wagonjwa ni mimi nitahuzunika. Viongozi ambao tuko nao wanatulinda, awe rais, awe mbunge, awe gavana, awe MCA pale chini, tuone ya kwamba hii mambo ya afya inalinda wananchi wetu. Lakini kuna hii notion ya kwamba tukiwa katika uongozi tunaangalia ile interest, ile kitu ambayo tunapata, the kickback, the corruption, ile ufisadi ambayo iko hapo, na hiyo ndio imetuangamiza, kwa sababu napata ya kwamba systems za health zinakuwa compromised because kuna interest ambayo iko juu zaidi.
Naam.
Watu wafe lakini nipate yangu. If I'm wrong, my experts wataniambia. Sasa mimi ningependa ya kwamba tuwe na viongozi, na tuhitaji viongozi wote wawe sawa, moja ama wawili, kama jinsi yule marehemu Magufuli, naona Alisimama. Tanzania haina deni sahihi, imesimama, mambo ya miundo msingi yake, system zake ziko sawa, na tunaomba ya kwamba izidi hivyo hata katika miaka ambayo inakuja mbele. Sasa huku Kenya pia tungeomba viongozi wetu, awe rais, upinzani, wapi wapi, tuwe na utu kwa Wakenya, tuone ya kwamba hii Kenya ni jukumu letu, mambo ya afya, mambo ya uchumi, mambo mengine, mambo ya umaskini. Hii bajeti ambayo tuko nayo tuilenge, tutatue shida ambayo tuko nayo, tuishi pamoja kwa amani na furaha, na Kenya isonge mbele jinsi Daktari Njoki amesema.
Naam, Daktari Njoki, wakati huu ambapo tunaongelea swala hili, swala zima la gharama ya juu ya matibabu, na ni mambo gani ambayo Kenya inaweza kuzingatia ili waweze kuwepo na mpango wa huduma ya afya kwa wote, universal healthcare?
Asante sana, shukran kwa hilo swali, ni swala nyeti. Nafikiria kwanza lazima tujiangalie kama nchi na tujiangalie kama wananchi na tujiangalie seriously.
Naam. Naam.
Tunasema kwa kimombo we need to have a serious conversation. Na tufikirie kweli kama tunataka hii nchi iendelee ama tunataka ikwame mahali. Sasa unaona ni kama tumekwama kiasi.
Kabisa.
Na tulikuwa tunasema kama madaktari tukipata janga lingine, unajua corona imekuja imetutatanisha.
Kabisa.
Tukipata sasa janga ingine SARS-CoV-3 ama si tutaisha, kwa sababu hatuna huo uwezo wa kufikiria na kufocus.
Itakuwa.
Ameongea maneno ya KEMSA, tunasikia pesa zilikuja sijui zilipotelea wapi, na si pesa kidogo, pesa nyingi.
Naam.
Nakwambia kama zile pesa ambazo zinapitia pitia kando kando ya hii nchi tungeitumia kwa ile kazi ambayo zilikuwa zimechukuliwa, tungekuwa tuna systems mzuri sana.
Naam.
Kwa hivyo tujiongeleshe vizuri, na nasema hivyo kwa sababu wakati wa uchaguzi unakuja, and hapo ndio sasa huwa tunaanguka kama Wakenya.
Naam.
Kwa sababu tunaona venye tunapelekwa, lakini tuweze kuwajibika kama wananchi. Namba 2, tufikirie juu ya mwananchi wa chini, primary healthcare. Afya ya mwananchi wa chini, basic, yeah? Kama mama akiwa mjamzito anaweza jifungua kwa njia ya sawa.
Naam.
Mtoto akikohoa tunaweza mtibu. Maneno ya magonjwa ya kutapika, kuharisha ya watoto, basic primary healthcare. Kwa sababu sasa nasikia tunataka kufungua institute ya cancer, na ni sawa ama institute, lakini hakuna haja ya kutumia hizo pesa, huko ndio pesa zinapotelea. Lakini primary healthcare, dispensaries, tulikuwa tunasoma kwa news, kwa gazeti, kuna dispensaries zimefungwa, zinafugwa wanyama na watu wanatembea long distance kwenda kutafuta matibabu, na yet dispensary yenye iko karibu imefungwa juu hakuna pesa. Yeah? So tutafute venye hiyo afya inaweza fikia wananchi. Na kuna kitu tunasema kwa kimombo public private partnership. Serikali iangalie private sector, because hawa watu wako na pesa na wako na ujuzi na wako na hiyo nia ya kusaidia wananchi. Hata ukienda mashinani utaona hospitali nyingi zenye zinafanya kazi nzuri ni za private. Hizo za kanisa ama za NGO, private sector. Kwa hivyo tunafanya public private partnership. Hiyo dispensary ambayo imefungwa kwa sababu mlisema hakuna pesa ama hakuna madaktari ama hakuna dawa, mnaongea na NGO ama kanisa, mnaungana pamoja, wanakusaidia kutengeneza hiyo dispensary, na kama ni kugawana pesa mnagawana, lakini mwananchi wa kawaida anapata nini? Anapata hizo services.
Naam.
Hatutaki kuona watu huwa wanahisi vibaya kwa sababu mheshimiwa ama mtu mkubwa akiwa na pesa, akiwa mgonjwa anapandishwa ng'ambo, anaenda kutibiwa. Lakini mgonjwa wa kawaida, mimi na wewe, kama daktari alivyosema, tunapata ugonjwa wa kansa, familia yote inaangamia kwa sababu ya hiyo gharama. Kwa hivyo tufikirilia mwananchi wa kawaida, tuende on the ground. Yana, vitu za public private, na kuna watu wako na pesa wanataka kusaidia watu wa kanisa, tuone venye tunaweza saidia mwananchi wa kawaida ndio aende kwa shamba yake alime, ajitegemee, aache kuwa sasa burden kwa serikali. Serikali saidia. Kama mtu anaweza kujifugia kuku wake ama alime shamba yake, anapeleka watoto wake shule, uchumi inaendelea namna hiyo.
Naam.
So I think back to the basics, primary healthcare, Watoto wakuwe na afya, wamama wajifungue vizuri. Tunaweza kuscreen haya magonjwa ambayo yanatusumbua, diabetes, hypertension, cancer, think basic.
Yeah.
Na ukiongelea about screening, unasema kwamba serikali ikuwa inapeana vipimo hivi kwa bure ama vitakuwa vinapeana na pesa kidogo?
Ndio sasa hapana, una facilitate. Kama sasa tunasema sasa umeongelea kama tuseme cancer of the cervix, saratani ya njia ya uzazi.
Naam. Naam.
Kama mama anafikiria ataenda kilomita 300 kufanyiwa hiyo pap smear, unajua atajipatia shughuli mpaka siku ile akuwe mgonjwa na akuwe very sick, ndio ataona atajipeleka hiyo 300 kilometers.
Naam.
Lakini kama kuna dispensary karibu ambayo inaweza mfanyia hiyo screening ya pap smear, it doesn't matter mwenye ana run hiyo dispensary, bora tu iko na facilities. Kwa hivyo serikali kama haiwezi juu haina pesa na tunakubali, leta NGO, leta watu wa kanisa, leta matibabu karibu na mwananchi, kwa sababu wamama sisi tuko na shughuli mingi.
Naam.
Sasa mimi nitashinda nikitembea na sisikii ugonjwa, sisikii uchungu, mpaka siku ile nitalemewa na huo ugonjwa.
Naam.
Kwa hivyo screening lazima ikuje karibu na watu. Tusiseme lazima uende hospitali kubwa ndio ufanyiwe screening.
Naam.
Yeah.
Na kuja kwako Muiruri daktari, ningependa pia kujua ni nini vizuizi ambavyo vinaifanya nchi hii ya Kenya kutokuwa na mfumo wa kutoa huduma thabiti za afya.
Bila shaka kuna mambo kadhaa ya fedha yametajwa na pia kuhusisha wataalamu katika maamuzi ya serikali.
Naam.
Ukiangalia baadhi ya mambo yanayotutatanisha leo hii hata katikati ya janga hili la corona, unaona ya kwamba tumefika mahali tunafaa kuwapa watu chanjo, na kidogo unasikia chanjo zilipeanwa jana, watu wamekuwa wengi kuliko walivyotarajiwa. Chanjo zingine ziko kwa store, zilizo kwa facility hazitoshi. Na unaketi unajiuliza, mungetafuta mtaalam labda wa supply chain. Hiyo ni shida ambayo haingehitaji hesabu ngumu kuiona na kuitatua.
Naam.
Kwa hivyo ni vema tunapofanya maamuzi ya kiafya, tunajiuliza nchini mwetu tuna wataalamu wepi tunaoweza wahusisha ili ule uamuzi tutakaofanya, iwe ni katika kuvieka vitanda hospitalini, katika kuamua ni pesa ngapi za bajeti tutapeana kwa afya, tuwe na uhakika tunafanya the best possible decision kwa sababu tumepata mawaidha kutoka kwa wanaojua.
Naam.
Kuachia watu kadhaa kwa sababu labda wako na mdomo mkubwa kuliko wengine kufanya maamuzi yote, labda sio njia mwafaka ya kutatua shida zetu.
Naam. Mtazamaji, tukifikia hapo kauli yake Daktari Muiruri ndio ambayo inatupeleka katika muda kidogo wa mapumziko, lakini usiende mbali, maana tutakuwa tunarudi na mengi zaidi, hususan siku ya leo tukiongelea kuhusu gharama ya matibabu. Na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo iko hapo chini ya runinga yako. Tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu. Karibu tena mtazamaji, unatazama runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga na siku ya leo tunaongelea kuhusu gharama ya matibabu, na ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter. Utakuwa unatupata at Look Up TV. Tuendelee na mdahalo wetu. Nikilenga swali hili kwako Felix, ni nini ambacho kinachangia kwa kuonekana kwa gharama ya juu ya matibabu ambayo inashuhudiwa hapa nchini?
Nimeshukuru. Nafikiri kile ambacho kinachangia gharama ya matibabu iwe juu, hizi huduma hazipatikani. Unapata huduma zinapatikana kwa miji mikuu kama cities, Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, Nakuru, si zote. Na hapo ndo tunashukuru hii devolution kwa sababu imekuza miji mingine, ikafanya huduma ya serikali pamoja na ya afya ifikie watu.
Naam. Naam.
Sasa lakini unajua zile best instruments za afya, the best hospitals bado ziko huku kwa Nairobi na big cities na miji mikuu. Sasa unapata pia na si mingi, ni kidogo. Lazima pia cost yao ikue juu. Hiyo ni moja.
Naam.
Kwa sababu hii mambo haya ukiangalia kama kwetu tumewahi kuwa na mgonjwa nyumbani.
Mhm.
Mtu anaweza ongezwa maji nyumbani, mtu anaweza ongezwa oxygen nyumbani, mtu anaweza tibiwa nyumbani.
Naam.
Ukiwa na mgonjwa nyumbani pale unamtibu, utashangaa hizi millions zinaendaga wapi?
Mhm.
Na I think they puff it up.
Mhm.
The cost of health is puffed up by the system.
Mm. Mhm.
That is, corruption is there.
Naam.
And if kama tunaweza zingatia ku subsidize mambo, kuna these big machines, eh?
Mhm.
I'm not a doctor, lakini these big machines za testing kama za cancer, hii mambo ya janga ikikuja kama hii ya corona, kuna vitu serikali inaweza subsidize ndio cost irudi chini, lakini mwananchi amewachiwa hii gharama ya afya apambane nayo kivyake.
Mhm. Mm. Naam. Mm.
Sasa unapata huyu mwananchi ndiye anasikiwa oxygen, huyu mwananchi ndiye anatafuta daktari, uko na mgonjwa pengine Nairobi Hospital, lakini wewe ndio unatafuta the best doctor, wewe ndio unaongea na watu wa India kuconsult. Unaona mambo kama hayo, definitely cost lazima itakuwa juu na hiyo tungeomba kwa sababu serikali ndio iko na uwezo wa kufanya mambo kama hayo.
Naam.
Mambo ya madawa, unapata madawa ambayo yanahitajika hayapatikani sana, lakini kulingana na sometimes kuna ile programs, so sometimes we have TB campaign, malaria drive, mambo kama hayo. Unapata kukiwa na hizi programs, serikali ina invest more. Kama drugs za malaria zinakuwa too much mpaka zina expire, lakini ile ambayo inahitajika hata ya homa haipatikani, inabidi mwananchi mwenyewe aende katika private facility. Nafikiri mambo haya yanachangia gharama ya matibabu iwe juu. Ndio maana ndiposa mimi ninge rai mwananchi wa kawaida kama mimi na nyinyi, kwa sababu sisi ni wananchi wa kawaida.
Mhm.
Kuna wale wengine wanajijua ambao wanafikiri kwamba maisha iko kwa mikono yao, kwamba tuzidi kujikinga hizi precautions, tuzidi kuweka usafi pale nyumbani, kuosha mikono, kukunywa maji safi, unaona, kuhakikisha tuko na neti pale nyumbani kwa wale mama wajawazito.
Naam. Naam.
Mwananchi achukue hali ya afya kwa mikono yake zaidi, asingoje agonjeke alafu ndiye atafute daktari, atafute kituo cha afya, mambo kama hayo, kwa sababu hii gharama iko juu na umaskini pia ndio hiyo, uchumi ndio hiyo. Nafikiri hiyo inaweza tusaidia. Jinsi sijui kwa nini nataja Magufuli sana, alikuwa anasema kunywa ndimu, tafuta jinja.
Mhm.
Mwananchi ajilinde, ajichunge, na wale ambao wako na uwezo wa kuchunga wengine kama ni NGOs pengine za afya, kama ndugu yangu ipo Nea Health, kama pengine ni USAID, pengine ni CBO kule, tuelimishe wananchi wenzetu na yale ambao tunaweza fanya kuokoa maisha ya wenzetu, Wakenya wenzetu, tuzidi kuyafanya ili tukuze watu.
Ah. Naam. Naam. Mhm. Naam, shukran sana.
Asante.
Na tukiachana na hayo, tukiingilia gharama ya matibabu hususan tukiwa tunatumia malipo ya bima. Tuanze na swali la kwanza. Je, malipo ya bima yanagharimu kiasi cha pesa ngapi? Kile ambacho kiko chini zaidi.
Unajua kunalingana na kuna maneno mengi ambayo yanaweza kukusaidia kujua ni kama pesa ngapi.
Mm. Naam.
Kunalingana na kampuni tofauti tofauti. Kuna kampuni venye huwa zina price na kunalingana na yale magonjwa ambayo yanafaa kulipiwa na hiyo bima.
Aha.
Kwa hivyo scope, kuna bima ambayo huwa scope yake ni kidogo, ya labda bima ingine ni inpatient peke yake, ingine haina maternity, ingine haina macho, meno.
Naam. Mhm.
Alafu kuna lingana pia na umri wa mgonjwa.
Naam.
Watu ambao wako na miaka mingi zaidi, bima yao ya gharama ya kununua bima iko juu kushinda wenye wako na miaka chini kidogo.
Na ni kwa nini?
Kwa sababu mtu mwenye amekomaa kidogo huwa anakuwa na hiyo risk ya kuwa ataweza pata magonjwa kushinda mtu young.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hao mtu mwenye ako na miaka mingi hao ndio tunasema wako na risk ya kupata magonjwa kama diabetes, hypertension, cancer. Kwa hivyo hiyo risk tukifikiria watatumia bima yao zaidi, Huwa wanawekewa kiwango cha juu cha pesa. Pia mtu mwenye akona wanaiita pre-existing condition, kama uko na haya magonjwa pia, uko na diabetes, uko na cancer, uko na hypertension, asthma, bei yako ya bima itakuwa juu kwa sababu utakuwa unatumia bima yako kwenda hospitali mara mingi.
Naam.
Lakini mtu mwenye ako na afya nzuri na ni mtu mwenye hana magonjwa, bima yake inaweza kuwa chini. Shida ni hii gharama si gharama ambayo kila mwananchi anaweza afford kwa sababu ni pesa mingi, na wenye wananufaika ni wale ambao wamepewa hii kama benefit na wenye wamewaajiri, so ni employee benefit.
Naam.
Lakini watu huwa wanateseka wakiachishwa kazi, na tunaona sasa kama wakati wa janga la corona kuna watu wengine ambao walipoteza kazi zao, na kwa hivyo wakapoteza hiyo bima ambayo walikuwa wamepewa na waajiri wao, na sasa tukaona pia wakaanza kudhoofika kiafya kwa sababu hawakuwa na hiyo pesa ya kulipia afya.
Naam.
Kuna bima ya serikali yenye huwa sote huwa tunalipa kwa sababu tuko na mishahara, inaitwa NHIF.
NHIF.
Lakini sasa hiyo sasa maneno ingine tunaweza ongelea maneno ya NHIF, huwa inafaa kuwa inasaidia Wanakenya, lakini tunaweza ongea venye wako na changamoto zao na venye wanaweza inuliwa, kwa sababu NHIF huwa inasaidia watu wengi na ikiimarishwa pia inaweza saidia watu wengi zaidi. Yeah.
Na wakati huo nikitaka kuongelea kuhusu wengi wamekuwa wakiteta ama sio wengi wa Kenya ambao wameji-enroll katika inpatient na outpatient services na zile huduma za kulazwa na zile huduma za mgonjwa kupata matibabu na kwenda nyumbani, si kitu ambacho Wakenya wengi wamelichukulia hilo jambo hilo, na utapata mtu anapokuwa mgonjwa ndo tunarudia tena pale kwa kuchangisha pesa. Labda ni mambo gani ambayo yanaweza wekwa ili kuweza kuwahamasisha Wakenya kuhusiana na kuchukua bima ya afya kuliko kungojea wakati ambapo umekuwa mgonjwa unaanza kuitisha nini pesa ili uweze kulipia gharama ya matibabu?
Mchango.
Swala kubwa ambalo linatatanisha watu wengi huwa wanakasirika wakisoma maneno ya hili bima la serikali, pesa zimepotea,
Naam.
Ni kweli.
inefficiency, kwa sababu tunaambiwa kuwa ile pesa ambazo huwa wanachangisha every month, 40% huwa zinapotea na fraud, fraud,
Ufisadi.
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 Naam.
Alafu kuna asilimia sijui ngapi ambazo zinapotea kwa njia ingine. Sasa ile pesa ambayo inafaa kutumika kulipia watu madeni ya hospitali inapotelea kwingine. Kwa hivyo watu huwa hawana hiyo confidence ya kuwa wanalipa, lakini kama unajua nikilipa hii pesa nitasaidika na nitasaidika kwa njia inayofaa, watu wanaweza changia, kwa sababu sio pesa nyingi ukilinganisha na ile pesa wanakusaidia nayo wakati uko na ugonjwa.
Naam. Uko na ugonjwa.
Alafu kwa hivyo kuhamasisha watu sio kuambia tu mlipe 500. 500 nitalipa ndio, lakini wakati wa kunisaidia hiyo pesa haitanisaidia. Ukiitisha pre-authorization wanakupatia pesa kidogo ama wana deny kukupatia pre-authorization. Kwa hivyo NHIF inafaa kuwa inaji overhaul, ndio ile pesa wanatumia huwa ni kwa benefit ya mwananchi na sio kupoteza kwa njia ambazo hazifai. Kwa hivyo mi nikifikiria ni watu hawana confidence na hiyo NHIF na pia ujuzi na kujua, lakini hata wakijua na hawaoni hiyo pesa yao kama itawasaidia, afadhali tuende kwa mtandao tuombe pesa na tutapewa tukiwa wagonjwa. Yeah.
Daktari, natumai ulikuwa umemaliza wazo lako. Na wakati huu ambapo tunakabiliana na janga la COVID-19 kama taifa, ni athari gani ambazo zimeweza kushuhudiwa katika sekta ya afya na vile vile katika mfumo wetu wa kutoa huduma hizo za afya, healthcare system?
Bila shaka janga lilikuja na likatukalia, hilo hatutakataa. Na baadhi ya mambo ambayo tumeona na jinsi afya inavyohusisha kila sekta ya uchumi ni ya kwamba korona imefanya mikahawa yetu ikose wageni.
Naam.
Korona imefanya watoto wetu wawe na shida shuleni. Hatuna ile uhakika tukiwatuma shuleni watakuwa salama. Kitambo tungefikiria shida ya afya ni shida ya daktari na mgonjwa pale hospitalini.
Naam.
Lakini korona imetufungua ikatuonyesha athari za afya zinazidi kuta za hospitali. Na ndio maana hapa hata tunapokuwa na mjadala huu ni vema kila mmoja wetu, either uwe katika serikali, uwe mgonjwa binafsi, uwe katika sekta ya kibinafsi kama nilivyo pale Ponea Health, tuanze kujiuliza ni nini kila mmoja wetu anaweza kufanya kuhakikisha janga lingine linapokuja tutakuwa mahali ambapo tutaweza kusimama thabiti na janga lipite. Tusiposimama thabiti litapita nasi badala ya kupita.
Na wakati unapojibu hilo, hujajibu pia zile athari ambazo mmeshuhudia kama madaktari katika hiyo sekta ya afya ni gani?
Athari za afya kwetu kama madaktari, tumepoteza wenzetu, ni uchungu kuwaona waliojitolea kupigana na ugonjwa wa kifa.
Naam.
Tumewapoteza wagonjwa wetu kwa mambo ambayo labda ningesema yangetatuliwa kama tungekuwa na vyumba vya kutosha, tungekuwa na labda PPE za kutosha ama hata wodi za kutosha. Kuna wagonjwa tumewapoteza waliokuja hospitalini kwa maradhi mengine, lakini kwa sababu tuna wagonjwa wa COVID na hatuna vyumba vya kuwatenganisha tumewapoteza. Kwa hivyo macho yetu yamefunguka na tukaona athari ambazo hazingetuumiza ingekuwa tulikuwa na uwezo wa kujipanga vyema.
Hapa kuna swali Felix limeulizwa ni kwamba je, uwajibikaji wa jamii unaweza kuboresha upatanaji wa huduma za afya za bure kwa wasiojiweza kifedha, wale ambao wako on the poverty line, kama wanaweza kupata huduma za afya
Inawezekana hiyo
iwapo watu watawajibika kama jamii?
na hapo ndipo tunaelekea, ya kwamba watu wajue kwamba maisha yangu iko mikononi mwangu, iko mikononi iko kwa Mungu, lakini Mungu amenipea, iko kwa mikono yangu, haiko kwa mikono ya serikali. Uwajibikaji ni muhimu kwa sababu nitazuia maradhi ambayo ningepata kiholela, na ndio maana hapo ndio kwanza kwangu ni solution number 1.
Naam.
Pale kwa jamii, pale nyumbani, pale mitaani, pale kijijini. Civic education sio tu mambo ya uongozi, mambo ya kupiga kura, mambo ya serikali, uzalendo.
Ya kutafuta kura. Ehe.
Civic education pia katika mambo ya afya, ujumbe ambao mwananchi, watu wanafaa kukaa nao, kama kulala ndani ya neti, hiyo tunahitaji, lakini kuna wengine hawajui, kuna wengine wanajua lakini hawawezi. Hiyo civic education ndio itafanya wananchi wajilinde. Civic education, kuna wengine wanafikiri kuosha, pengine wako na beliefs kulingana na kuosha mikono. Sasa civic education itatusaidia, ikifika pale itawaambia watu kuosha mikono si kwa sababu ya kukula, hapana, kwa sababu ya afya, germs ambayo inaingia kwa mikono kila mara. Kuoga sio kwa sababu ya maringo ama usafi, lakini ni kwa sababu ya kuweka mwili iwe sawa. Sasa huo uwajibikaji, na ndio maana suluhisho thabiti ya kweli na kwanza ile ya kimsingi ya kwamba watu wajue kwamba afya iko mikononi mwao, na familia ambao mama yuko pale, mtoto yuko pale, baba yuko pale, ama kama ni watoto peke yao, kuna yule mtoto mkubwa.
Naam.
Tukuwe na education pale, tukuwe na masomo kidogo pale, hata kama ni mara moja kwa wiki ama kila siku, hata katika gumzo watu wanaongeaga hata kando ya barabara. Hii mambo ya afya, jinsi daktari amesema ya kwamba afya imeshinda kuta za hospitali, imefika. Wengine wanavaa mask saa hii, naona kama sisi, wengine wamechanjwa kama wengine wetu wamechanjwa, naona.
Naam.
Sasa sio tu kusikia mtu anasikia vibaya aende hospitali, lakini madhara ya afya, magonjwa yanaweza kutupata popote, hotelini, Katika kwa barabara, kwa gari, ukiongea na polisi, ukiongea na mwalimu, na ndiposa kuna mikakati ambayo pia yanapaswa pale shuleni. We need medical officers in schools.
Naam.
Sio tu kwa sababu mashule ambao wanajiweza wako na clinics and medical officers.
Naam.
In public hospital, in public schools, we need medical officers in parastatals, in big working organizations.
Naam.
Hizo vituo vikuu ambao kuna watu wengi ambao wanafanya pale. Tunahitaji afisa wa afya ambaye atahakikisha ya kwamba kitchen iko sawa. Kwa mfano ukifungua biashara kuna ile cheti cha afya ambayo tunahitajika nayo.
Naam. Mhm.
Unapata kwa sababu hii ni Kenya, hiyo cheti tunaweza itoa River Road.
Mm.
Lakini nikitoa River Road ni mimi nitaangamia. Unaona? Sasa tunahitaji hata health officer ambaye atahakikisha hii cheti iko genuine, atahakikisha vyoo vyetu viko sawa, kitchen iko sawa, unaona utangamano pale ofisini iko sawa, ili tuweze kuwa safe.
Naam. Naam.
Nafikiri jinsi umesema uwajibikaji, sote tuwajibike. NGOs, families, chiefs pale. Sio tu kuona ya kwamba kutafuta wezi, majambazi, hapana, kuhakikisha kwamba wanakijiji wangu wako sawa.
Naam. Mhm.
Katika soko pale, wajue umuhimu wa kuosha mikono, umuhimu wa kutokaribiana, kuongea, kutema mate, mambo kama hayo. Nafikiri hiyo itatuokoa zaidi, na serikali pia ikitusaidia kwa kufanya yale ambayo yako katika viwango vyake.
Ehe. Naam, Daktari Njoki. Ningependa pia kusikia maoni yako kwa sababu kuna malalamishi mengi ambayo yametokana na gharama ya juu ya matibabu, na wakati mwingi unaambiwa kwamba ile gharama ambayo ndio hii iko na gharama ambayo iko, kuna gharama fiche ndani yake, yaani kwa kizungu utasema actual cost na hidden cost katika zile huduma ambazo zinapeanwa za afya. Sijui una yapi ya kusema kuhusiana hilo?
Tunafaa kuangalia nchi ambazo zimekomaa katika haya maneno ya afya. Tukiangalia nchi kama India ambapo tuna watu wengi huwa wanaenda India kwa matibabu zaidi. Kwa nini watu huwa wanaenda India? Kwa sababu wanasema gharama ya matibabu ni chini kushinda gharama huku nchini. Na ni kweli, ukienda uone kama haya matibabu yanayohitaji pesa nyingi ama technology, upasuaji, kansa, ukienda India unaona gharama yake ni chini sana kushinda gharama ya hii nchi, na unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ya venye wamejipanga katika hiyo nchi. So kwa sababu vitu kama madawa, bei ya madawa iko controlled na serikali. Kwa hivyo ukienda ununue dawa India, bei ya dawa imeandikwa kwa pakiti na imestampiwa na serikali. Kwa hivyo mtu wa pharmacy hawezi enda kukuuzia hiyo dawa kwa bei ambayo haijaandika kwa hiyo packet, na iko recommended retail price na iko. Kwa hivyo watu huwa wanasaidiwa na serikali, imejaribu kucontrol bei ya dawa. Alafu kuna dawa nyingi ambazo zinatengenezwa India yenyewe. Sisi ubaya wetu kama Wakenya tuna import dawa nyingi. Dawa zetu nyingi na supplies huwa tunazitoa nchi ya nje, lakini tuko na mafactory huku, tuko na Wakenya ambao hawana kazi, tuko na wataalamu, tuko na watu wenye wamesoma. Kwa hivyo kama tunaweza, kama unaona saa ile janga la corona ilianza, tulianza kutengeneza PPEs, hatukuwa na hizo factory, lakini kwa sababu tuliona hatungeweza kuimport, hakukuwa na PPEs, tulifungua mafactory na watu wakaanza nini? Kutengeneza PPEs.
Kutengeneza
Kwa hivyo ni kusema hata hizo dawa, kuna dawa nyingi ambazo tunaweza manufacture locally, na hiyo ikitumiwa na mwananchi itakuwa na bei
Mhm. Mhm.
ni rahisi.
afadhali kushinda hiyo dawa zenye huwa tuna import dawa nyingi sana. Alafu serikali inafaa kutusaidia na tax waivers. Vitu ambazo huwa zinatoka kutoka nje za afya, wasilipishe watu hizi kodi ambazo huwa wanalipa, kwa sababu hiyo kodi italipwa na mgonjwa, yeye ndiye atalipa hiyo kodi.
Naam.
Alafu tusaidie hospitali za serikali, kwa sababu hospitali za binafsi ni biashara, na mimi nikiweka hospitali yangu na ni biashara, lazima Nitarudisha ile pesa ambayo nimeweka kwa biashara yangu.
Matumizi.
Lakini tukiimarisha hospitali za serikali zikuwe na dawa za kutosha, watu, madaktari wa kutosha, mataalamu wa kutosha, watu wataenda kwa hizo hospitali kwa bei ambayo ni ya mwananchi. Kwa hivyo tukiangalia hayo maneno ndio tunaona tunaweza saidia gharama ya afya kurudi chini.
Na wakati huo labda nikilenga swali hili pia kwako Daktari Muiruri, janga hili la corona, je, limeleta mabadiliko katika sekta ya afya, mabadiliko ambayo ni hasi, positive impact katika sekta ya afya?
Yeah, bila shaka ni janga lakini limetufaidi. Leo hii kuna vyumba vya watu wenye hali mahututi ICU karibu kila kaunti, nambari ambayo hatukuwa nayo miaka 2 iliyopita.
Naam. Naam.
Leo hii teknolojia imeweza kusaidia katika ile healthcare. Kuna madaktari wanaweza kupigia simu. Leo hii kuna mambo ya isolation ambayo yameletwa, ambayo yametufungua macho na kutueleza ya kwamba kuna ule matibabu tunayoweza yapata nyumbani. Kwa hivyo tutasema ndio ni janga, lakini kuna mambo ambayo tumefaidika na tumeweza kujua.
Na nikija kwako Felix, je, ni vipi teknolojia inaweza kutumika katika kutoa huduma bora zaidi za afya hapa nchini?
Teknolojia ni miundo msingi muhimu kila mahali.
Naam.
Hata kwa media tunapoongea, wasikilizaji wetu, watazamaji wanatuona kupitia teknolojia. Ni wakati tukumbatie teknolojia kama nchi, kama counties na hata kama watu binafsi.
Naam.
Kukuwa na simu sio luxury, ni basic, ni kile kitu ambacho tunahitaji. Sasa teknolojia hii itatusaidia uhamasisho, kile ambacho ulisema, tujue kitu kabla, kwa sababu tunajua kwamba janga la corona lilipokuja, kuna wale watu tuliwapoteza humu nchini na hata huko nje kimataifa kwa sababu ya kutojua.
Naam.
Wangejua kuosha ni kuosha mikono tu, ni kukaa mbali kidogo. Kuna mwingine labda alikuwa na condition, alienda kwa sababu hakujua. Sasa teknolojia kupitisha ujumbe muhimu, sio tu mi ni Mkenya na nafurahi, najivunia kuwa Mkenya sababu sisi hatukasirikagi.
Na memes.
Tunalala kama tumecheka. Ukiangalia tu pale WhatsApp status, ukiangalia tu Facebook, utachangamka tu. Sasa teknolojia sio tu kujifurahisha, lakini pia kujielimisha, kupitisha ujumbe muhimu. Na teknolojia pia kujua pengine kama madaktari, ile kiwango ya daktari, ile idadi ya unapata daktari moja, ukiangalia hiyo statistics, anasimamia watu wengi.
Naam.
Sasa kujua daktari yupi ambaye atakusaidia, saa zingine ukienda pale ni changamoto ya wananchi, ukienda pale kwa hospitali, wakati ujue ya kwamba ni daktari fulani atanisaidia kwa kuvunjika mguu, utakuwa umepoteza muda, pengine umepoteza fedha, unaona?
Poteza mguu.
Na mguu unaweza potelea hapo katikati.
Na mguu pia utapoteza. Sasa teknolojia inaweza tusaidia kujua daktari huyu anaweza tusaidia mambo haya, daktari huyu anaweza tusaidia mambo haya, unaona. Na pia teknolojia pia pale hospitalini, kwa sababu mimi si daktari lakini najua ya kwamba radiotherapy, mambo kama kupiga picha, unaona, teknolojia imesaidia hapo, mambo ya kwa diagnosis.
Naam.
So as a government we embrace technology, tukumbatie
Tukumbatie teknolojia.
hii technology mahali ambayo kwa sababu imekuwa a big facilitation tool.
Naam. Labda pia tukimalizia, kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, ni mambo gani ambayo yanatumika kuamua gharama ya matibabu ama ya utoaji wa huduma za afya?
Naam.
Labda kwa dakika moja kabla hatujamalizia.
Sijui kama nimeelewa hilo swali.
Kwa kizungu utasema what factors determine the cost of healthcare services? Ni mambo gani ambayo yanatumika kuamua gharama ya utoaji wa huduma za afya?
Okay, so Obviously maneno hayo ni tuseme kuwa kama uko na facility ambayo iko mahali imekaa peke yake na hakuna facility ingine kwa, ama ni mahali ambapo hata kufika kwa gari ni shida, kufika ni shida. Kwa hivyo hata kuleta services, kununua dawa, kuleta vifaa kwa hiyo hospitali ni gharama, juu watu wanatumia transport ya pesa nyingi, madaktari wanatumia pesa nyingi kukuja, na watu huwa wanatumia gharama nyingi ya kukuja kwa hiyo facility. Kwa hivyo distance is a big thing. Alafu pia kitu ingine ni complexity ya ule ugonjwa ambao unatumika. Tunaona kama kansa ni ugonjwa ambao unatumia fedha nyingi kwa sababu ni ugonjwa ambao ni complex na maneno ya kansa huwa inabadilika, technology inabadilika kila wakati, dawa zinabadilika kila wakati. Kwa hivyo hiyo huwa ina gharama juu, na pia madaktari ambao wanatibu kansa ni watu wamesoma, wako na ujuzi mwingi, kwa hivyo wanakuwa na pia gharama yao. Na vifaa ambavyo tunatumia kutibu kansa kama radiotherapy machines, they are very expensive, na dawa, chemo, things like that. Alafu pia vifaa vingine kama sasa magonjwa ya meno huwa yako na gharama kiasi, kwa sababu vifaa ambavyo tunatumia kwa meno huwa viko na bei kiasi. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa ninasema tax waiver, kama serikali inaweza saidia hivi vifaa viache kulipa hiyo kodi huwa wanalipa, kusaidia hiyo bei ishuke chini, ndio watu wengi wawe watu wanaogopa kwenda kwa madaktari wa meno kwa sababu ya hiyo gharama. So those are some of the things. Yeah.
Na mtazamaji, ngoma ikipigwa sana hupasuka. Tumefika tamati ya TaarifaKuu leo tukiongelea kuhusu gharama ya matibabu, kwa sababu tumesikia lalama ambazo ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, hata kwa ndugu zetu na jamii na hususan nchi kwa ujumla. Lakini natumai kwamba umeweza kupata mawili matatu ambayo yatakusaidia kusonga mbele, hususan wakati huu ambapo tunakabiliana na janga la korona. Naitwa Fiona Kenga na sina budi ila kukuambia kwa heri na uwe na wikendi njema na ubarikiwe.